Waziri wa Fedha John Mbadi wameombwa kuwaelezea Wakenya ukweli na kuzungumza kwa kauli moja kuhusu ukweli wa ufadhili wa elimu nchini. Akizungumza mjini Machakos, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amemtaka Rais William Ruto kuwaeleza wazazi ukweli kuhusu hatma ya ufadhili wa elimu nchini, kwani wengi kwa sasa wanaishi kwa hofu kufuatia serikali kutoa taarifa za kukanganya kuhusu ufadhili wa elimu. Mwangangi akieleza kwamba matamshi kinzani ya Rais Ruto na Waziri Mbadi ni ya kutia serikali doa, na kwa sasa Wakenya wamesalia bila kujua ukweli na hatma ya wana wao shuleni.
First, I need to urge them, we need consistency and oneness as far as the government communication is concerned. President and his deputy are saying opposite of what is coming from Treasury. What Treasury is saying is opposite and completely opposite of what Minister of Education is saying. Now, with all matamshi hiyo yote ya serikali, they reduced capitation ya watoto wetu walioko shuleni, wale walioko vyuo vikuu na shule za upili. Lakini cha kushangaza ni kwamba our schools are collapsing, universities are collapsing, secondary schools are seeking to close early due to lack of funds. So even the one they decided themselves that they will give, that money is not forthcoming. So what we are asking them, they need to sort out and ensure they not only reallocate funds to education, but they need also to ensure the release of the same so that at least our educational institutions are well functioning. It is so sad. It is so, so, so sad that we have a president who is a doctor, a PhD, well educated, a deputy president who is a professor, and they don't see the need to quality education. I think it is the saddest. And I've been saying, Kenya Kwanza are not leading this country to where it should be, because today is education, yesterday it was devolution, and I don't know why we seem to have this kind of challenges, because this is the only administration that has collected so much in trillions in terms of revenue. It is the only administration that has borrowed so much within their period. We should not be talking about money. Maybe we need to relook at the how we are managing our resources.